Boskazi anapatikana wapi?
Haisi hapo kwa kanisani sana. Inawezekana yuko hapo.
Yumo pale.
Hapo kwenye jengo la jeupe jeupe. Mimi mwenyewe nashangaa maaskari watatu pikipiki.
Ghafla.
Haijulikani, lakini hawa ndugu mimi ninavyojua baba yao naye anapitia shida fulani ndogo mahakamani, sio kwa sababu ya kuongea tu vitu fulani, kukosoa wanapokosea anaongea ndo inaonekana mtu wake sio ameleta shida gani, hata sijui. Ila hawa ndugu nasikia na juzi hapo wamekuja kuchukua binti. Sasa hiyo binti naye inasemekana kwamba kuna wimbo fulani ameimba wa kuikosoa serikali.
Ah, ule Ile anatoa nyani.
Huo nasikia na yeye amekamatwa kwa sababu anaongea vitu kama anavyoongea babao. Kwa na huyu naye sijui naye amekutana na kisanga gani naye. Alo, shida. Ingia tu kitu fulani ambacho unakosoa serikali ambao hawaendi sawa, tayari unapitia shida. Ndio kama hivi wenzetu nao tuna shida kama unavyoona.
Onekane ni mtu, lazima uangalie watu na wakilalamika unawafinya kweli. Hii ni kwa
Kijana, habari ya saizi?
Salama, karibu waheshimiwa.
Hivi ni wewe ambaye uliotoa nyimbo ile ya wanakuona nyani, ile aliyoimba mdada ile?
Dada ile nyimbo aliyoimba dada Sifa.
Eh, ndio.
Mimi ndo nisikia ndo ndiye shoot ile nyimbo.
Mpaka sasa hapa uko chini ya ulinzi.
Kivipi mbona?
Unaongea na kituo cha polisi, mkuu wa kituo cha polisi niko hapa.
Lakini mheshimiwa, mbona ule wimbo, mbona aliyeimba ameshakamatwa tayari dada Sifa, kwa sababu yeye ndo aliyeimba. Mimi kazi yangu ni producer, mimi ni kushuti tu nyimbo.
Usiseme kijana kuwa yule amekamatwa.
Ndio.
Yale hayo hayakuhusu kabisa hayo. Sisi tumekuja na shida na wewe. Kwa nini unatoa habari za uongo mtandaoni? Una rekodi ambavyo vitu havipendezi kwa jamii kabisa.
Lakini ule wimbo kwanza, ule wimbo mimi kama producer sijaona ule wimbo na shida, na ungekuwa na shida labda ningemshauri. Lakini ule wimbo hauna shida.
Utajitetea vizuri kituoni, utate vijana mkamate.
Lakini mheshimiwa, lakini kitu kingine ambacho mimi najiuliza, hii sheria imetoka wapi?
Ndio.
Kuna Nay wa Mitego, kuna nyimbo ambayo imba, ile nyimbo ilifungiwa.
Ndio.
Pia Roma Mkatoliki, kuna nyimbo ambayo imba, zile nyimbo zilifungiwa na serikali. BASATA walifungia. Jambo la kwanza sijajua nyinyi BASATA au la. Lakini kama nyinyi BASATA, mbona mimi sijaiona producer anakamatwa? Alafu pia Diamond kuna nyimbo fulani video alishoot ile ya African Beauty, ile video ilionekana ni chafu, video wifi, ile nyimbo, ile video walifungia. Lakini pia kuna nyimbo ile ya Nyegezi, ile nyimbo nayo walifungia. Lakini sijaiona producer anakamatwa. Mimi nashangaa hii sheria imetoka wapi? Mnamkamataje producer? Mimi nahusika tu na nini?
Wewe dogo, ongea vizuri na hebu niachieni vijana, hebu chukueni na vitu vile, chukueni na vitu.
Sasa hii sheria ipi bana? Sasa mnachukuaje na vitu amkate haviwahusu?
Twende.
Lakini mheshimiwa, mnachukuaje na vitu tena? Mnachukuaje na vitu? Mnachukuaje na vitu? Hivyo vitu weka chini ya ulinzi, tunarudi kuchukua. Tumpeleke kwanza huyu.
Anaweza kama fanyaje? Kosa lake kubwa ni nini hichi? Ni askari.
Ah, asante. Umekuja tena?
Tumekuja hapa tuchukue vyombo vyake kijana.
Ita mtu wake. Ita mtu wake.
Watu kama ni ndani.
Sasa ni Amejua kumbe ilionekane ni mtu, lazima uwakalie watu na wakilalamika unawafinya kweli. Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu.
Bandari hatarini, wananchi tukilia tusikilizwe. Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu.
Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu. Hii ni kwa sababu ina maana wageni wana thamani kwenye nchi kuliko wenyeji.
Mnatuona nyani tu. Mnatuona nyani tu.
Na kijana mdogo kang'olewa meno na maskari. Hii ni kwa sababu Masai ndugu zetu wamelia kila kilio, lakini hawasikilizwi.
Mnatuona nyani tu. Mnatuona nyani tu.
imefika mahala Tanzania kila anayepinga dhuluma anaitwa mkaidi, anaharibu amani ya nchi, mara mchochezi. Hii ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani tu.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani tu.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
Mnatuona nyani tu.
Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu.
Kwa mujibu wa katiba, viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia, kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu maisha ni magumu, kodi ziko juu.
Mnatuona nyani tu.
Ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini?
Mnatuona nyani tu.
Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara?
Mnatuona nyani tu.
Wananchi tunalia maumivu makali, vilio vyetu hakuna awezaye kusikia. Aliyebaki hapa ni Mungu tu kuokoa jazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.
Hebu mama, tunakuomba tuangalie, utusikilize kwa shida zetu tulizonazo.
Tunakwenda sasa. Samia Suluhu anaweza akastahimili, mshabiki wake, chawa wake anaweza asistahimili.
Ndugu yako yule atashusha presha yake na yeye kesho atakuwa balozi mzuri wa Mheshimiwa Rais Samia. Nani kama Samia? Machawa, tuende tukajibu hoja kwa hoja. Lakini pia machawa